Aunty, habari yako?
Salama.
Hongera kwanza.
Yani ni
Hongera kwa maana kwamba leo kwanza umekuwa balozi na kwa sababu ni mama kijacho na unatarajia kutuletea kitu kizuri, kwa hiyo kwanza hongera.
thank you.
Haya, kwanza kabisa unajua watu wengi wamekuwa kama wamechanganyikiwa, wengi walikuwa wanajua kwamba umeshajifungua na ndio maana unakuta tu kashajifungua, sikajifungua. Hata juzi ulivyoposti picha huko tumbo wazi, watu wakaanza kusema huyu alishajifungua.
Sijajifungua bado. Wao tu walikurupuka. Yeah.
Ile ilikuwa ni nini? Waweke wazi kidogo.
Ni posti ambayo ilikuwa ya nyuma, yule ni Nono. Ni kipindi ambacho najifungua Nono. So nilimisi tu mwenyewe mnono wangu akiwa mdogo na nikawa najiandaa kwa kumpokea huyu, nikaona ni posti, lakini sikuandika kitu cha kusema nimejifungua.
Kwenye posti ambayo umeiposti juzi, umeposti tumbo wazi kabisa, umecheza na nini. Unajua kwa mila za zamani, labda tuje sasa kwa upande wa Kusa ambao yeye ana wazazi na ndugu zake, inawezekana wao labda hatujui walivyoichukulia. Hujapata nani yoyote, changamoto yoyote kwa wazazi, kwa nini, kwamba mbona ameacha tumbo wazi, mbona nini, sio mila zetu.
Hapana, uzuri unajua Wasambaa kama wazungu, si unaona hadi rangi zao. Mimi kuanzia huyo mama mkwe, baba mkwe, yani ni watu ambao ni wazungu, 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 and I'm very sure hivyo vitu haviwashtui hata kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatujawahi kukaa na kudiscuss na wenyewe wanajua kwamba mkwe wao hiyo ni kawaida, yani haiko katika maisha yetu ya kusema hapa hapana, hiki hivi, hiki hivi, hapana, wako sawa.
Kwa hiyo wao ni wazungu, wanachukulia kila kitu sasa.
Wazungu kwa kifupi, hawana neno.
Aunty, unatarajia kupata mtoto wa tatu na kulikuwa kuna wa kwanza Kuki, akaja Nono na huyu ni watatu, lakini kuna utofauti sana katika mtoto wa tatu, kwa maana kwamba maandalizi na mashamshamu yamekuwa tofauti. Yaani imekuwa kama ndio kwanza unataka kujifungua mtoto wa kwanza. Hii ni kwa sababu gani?
No, mi kwenye mtoto huyu ndo ninachoshangaa, mi nikikwambia mpaka dakika hii sijanunua nguo ya mtoto hata mmoja, hata mmoja. Lakini kipindi ambacho najifungua Kuki mpaka siku kama ya leo nilikuwa na vitanda viwili. Yaani kitanda ninacho cha blue na cha pink. Ninacho sijui begi ya blue na pink, sijui nguo ya blue na pink. Kwa hiyo nilikuwa kama nachanganyikiwa. Kwa Nono alkadhalika. Lakini this time nimekuwa kama niko, yani sijui, lakini niko very comfortable na huyu anayekuja.
Naomba uniambie katika ujauzito huu vipi mapenzi yameongezeka vipi ndani ya nyumba?
Of course ameongezeka, mume wangu ananipenda sana. Sana sana sana, na muda wote yani utamsikia nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu. Hivyo, lakini pia najua ni kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa ananiomba muda mrefu, anatamani mtoto mwingine, mtoto mwingine. So ni kitu ambacho nimefanya kile ambacho yeye alikuwa anataka. So naona hiyo imekuwa imempa nani, niseme imemzidishia upendo kwenye moyo wake.
Kwa hiyo kama anataka mtoto mwingine na mwingine, kwa hiyo hata sasa hivi akitarajia kutaka mtoto ambao unaenda ni wanne, utampa?
Inategemea na hali halisi ambayo inakuwa ya maisha, tuko kwenye kipindi gani. Kwa sababu unapohitaji mtoto sio kwamba tu ukihitaji basi anakuja hata kama mna hali ngumu. So tukidiscuss kama tukaona inafaa na tuko comfortable kuongeza, tutaongeza. Si tumeleta tuongezane dunia bwana. Yeah.
Haya, tukirudi hivi nyuma kidogo, nachokifahamu aunty, wewe na Wema ni marafiki sana. Sio leo, sio jana, sio lakini juzi aliongea kauli tata, akakata tamaa kwamba kabisa yeye hana uwezo tena wa kuzaa, yani amekata tamaa. Najua ni rafiki yako na ni mtu ambaye unampa moyo. Kwenye hiyo kauli wewe ilikuweka kwenye hali gani?
Haijaniweka kwenye hali yoyote kwa sababu najua Wema atazaaga tu mtoto. Yeye tu akiamka na mashetani yake, mimi sizai, mimi sijui nini, lakini Wema sio tasa, narudia tena, ipo siku atapata mtoto. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa tusubiri wakati wa Mungu ambao ataamua kumpa Wema mtoto, basi atampa. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio unamhakikishia kwa 100%, sio?
Kabisa. Mi akili yangu yani mpaka sasa hivi hainiambii chochote kiukweli. Japokuwa mimi najua mtoto ninayemtaka. Kwa hiyo kikubwa natamani kujua, lakini sio kitu ambacho kinaniumiza kichwa kwa sababu nina wa kike na wa kiume. Na Kusa ana wa kike, ana wa kiume. Kwa hiyo yoyote tutakayempata tutashukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini tukimpata huyo ambaye tunamtaka tutafurahi zaidi. So I think tarehe 15 nafanya gender reveal. Kwa hiyo pale ndo tutajua kama wa kike au wa kiume. Na pale ndo nitaelezea kwamba nilikuwa namtaka yupi na nimempata yupi.
Kwenye posti yako uliacha ile tumbo wazi, alikuja Kusa akasema kidume hicho. Yaani nafikiri kama Kusa anataka mwanaume.
Sijui yeye mwenyewe atasema. Kwenye gender reveal nadhani yeye ndo atasema, kwa sababu tumekuwa kila mtu amdanganya mwenzie. Tunajifanya kama huyu amtaka huyu, huyu amtaka huyu, lakini tunadanganyana tu.
Ila moyoni kila mtu anamjua anayemtaka.
Maisha yako ya ujauzito sasa hivi anti yamekuwa tofauti, na sababu nakufuatilia muda mrefu na tuko muda mrefu, mara nyingi unakuwa kwenye hali ya tofauti, utataka hiki, utataka, lakini naona kama hichi unadunda tu, yani kama hakuna kitu tumboni.
Yeah, nadhani ni Mungu tu kwa sababu kiukweli za mwanzo zilikuwa zinanisumbua sana, lakini this time nimekuwa very comfortable na ni kitu ambacho hakinisumbui sana. Kinanisumbua sometimes lakini sio sana. Yaani ukilinganisha na faida ninayoenda kuipata baadaye, yani niko very comfortable. Yeah.
Kuna wengine wanakuwa wanawachukia baba wa mtoto mtarajiwa, kuna wengine wanawapenda. Kwa upande wako wewe ulikuwa unatamani Kusa awepo na wewe karibu, au unataka aondoke nyumbani, au yani hivyo?
Kwa upande wangu mimi niko tu kama mwanzo. Yeye tu ndo ananipenda zaidi. Kwa hiyo kuna muda hadi na basi utamsikia tu anaondoka, lakini kiukweli mimi niko tu kawaida, ila yeye amezidisha mapenzi sana. Yeah.
Tukielekea swala la mwisho anti, kuna family ambazo huaga unazo, yani family ambazo unashikamana nazo, ni Jackie na Rich ni watu wako wa karibu sana katika family, katika yani vitu vingi na mnashirikiana. Jackie alitangaza wazi kwamba mahusiano yao yamekufa, na ukiangalia Jackie tayari ana watoto wawili na Rich, na wewe ukiangalia zile thamani ya watoto na baba yao ni thamani kubwa. Kwenye hilo wewe unalizungumziaje? Au kama rafiki wa karibu shai kuwakalisha na kuona jamani, ni utoto, tuendelee na maisha?
Kuwakalisha sijawahi na sidhani kama ni natakiwa kufanya hivyo, lakini mimi ninachokijua tu wale pia hawawezi kuachana leo wala kesho. Ile bondi ambayo wameiunga ukiacha ndoa takatifu ya kanisani, lakini ile bondi ya wale wananchi wawili pale ni bondi kubwa sana sana sana. Na sidhani kwa mapenzi ambayo Jackie anayo kwa watoto wake, basi sidhani kama yuko tayari kuwatenganisha watoto na baba. Mimi ni mama, najua ugumu gani wa kuachana na mtu ambaye umeshazaa naye, tena haswa watoto wawili ni ngumu sana sana sana. Even Rich kuacha watoto wake pale akaenda kuanzisha familia nyingine ni ndoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho najuaga ni hasira. Sema sisi Bongo Movie unatujua, mimi mwenyewe nikiamka siku ndo hayo hayo. Kwa hiyo Jackie akiamka kichwa chake kishavurugwa, nini wanaita Wolsha turmeric hazijatoka, basi kichwa kinawaka moto ndo anaamka vile. Lakini hawa wanaume zetu wapo na ni watu ambao hata kama wanafanya mistake tunatakiwa kuwavumilia na maisha yaendelee, kwa sababu hamna binadamu aliye mkamilifu. Hata mimi kwangu vinatokea. Leo unasema kabisa naacha na sijui nini, lakini kesho tunarudi, maisha yanaendelea. So mimi niseme tu si tumefika. Jackie hawezi kuachana na Rich kama ambavyo mimi siwezi kuachana na Baba Nono. Yeah. Hizi ndio familia zetu za mwisho.
Kwa hiyo wewe ni familia ya mwisho na Baba Nono.
Hilo swali gani? Wewe Imelda wewe.
Sasa umesema si familia za mwisho? Ina maana ndio kiapo kwamba wewe na Baba Nono hakuna kingine kinachoingia wala mwingine anatoka wala si ndio hivyo?
Si ndio? Yaani unavyoniuliza hilo swali kama hauhusiki na hii familia, ngoja mwenyewe aione. Kwa hiyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.